Kupata mafanikio sio kitu chepesi. Mtu anayetafuta mafanikio hana tofauti na mwindaji anayekwenda porini. Unapokwenda kuwinda porini, lazima utakuwa na silaha, aidha uwe na mbwa au uwe na bunduki au uwe na mkuki au uwe na panga au shuka. Vivyo hivyo leo tutakwenda kuangalia silaha tano za kuzitumia pindi unapoyasaka mafanikio. Silaha ya kwanza, mtangulize Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu huwezi kufanya chochote kile. So katika harakati zako zote za kutafuta mafanikio, hakikisha unamweka Mungu mbele. Mungu ndio awe silaha yako ya kwanza, kwani endapo Mungu atakuwa silaha yako ya kwanza, itakuwa ni vyepesi kuyapata mafanikio. Lakini kama utamtanguliza Mungu mbele, itakuwa ni vigumu sana kuyafikia mafanikio. Silaha ya pili, weka malengo na yakamilishe. Weka malengo ya mwaka, ya mwezi, ya wiki hadi ya siku, na uhakikishe unafanya kazi kwa juhudi zako zote, uhakikishe unatimiza. Pindi unapoweka malengo, hakikisha unatimiza bila kuyavunja. Silaha ya tatu, kuwa mvumilivu. Uvumilivu ndio kila kitu. Wahenga walisema mvumilivu hula mbivu. Kama wewe si mvumilivu, itakuwa ni vigumu sana kuyafikia mafanikio. So kama unahitaji ufike mbali, kama unahitaji upate mafanikio ya kiwango cha juu, huna budi kuwa mvumilivu, huna budi kuwa na subira. Silaha ya nne, epuka israfu ya muda na pesa. Muda ni mali, lakini pia unapaswa kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Kila pesa unayopata hakikisha unaiheshimu, hakikisha unakuwa na nidhamu nayo. Si unapata pesa unaitumia yote inaisha. Kuwa na nidhamu ya muda na kuwa na nidhamu ya pesa. Ukitumia silaha hizo utaweza kuyafikia mafanikio, lakini endapo hutaamua kuzitumia silaha hizo itakuwa ni vigumu sana kuyafikia mafanikio. Kumbuka wazungu wanasema time is money, so hakikisha unatumia muda wako vizuri. Tumia muda wako kwa mambo yenye tija. Yale mambo yasiyokuwa na tija huna budi kupoteza, yani hauna ulazima wa kupoteza muda wako kwa mambo ya namna hiyo.
Good.
Oi,
Ndabona muza muri babiri.
Mwao.